Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa zaidi ya watoto milioni 14 duniani hawakupata chanjo yoyote mwaka 2024, huku kupungua kwa misaada ya kimataifa na upotoshaji wa taarifa vikiongeza hatari ya watoto kukosa kinga dhidi ya magonjwa hatari. Ripoti ya pamoja ya Shirika la Afya Duniani WHO na Shirika la Watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF iliyotolewa Jumanne imeonyesha kuwa asilimia 89 ya watoto walio chini ya mwaka mmoja walipata dozi ya kwanza ya chanjo dhidi ya donda koo, pepopundwa na kifaduro, sawa na kiwango cha mwaka 2023. Hivyo asilimia 85 pekee walikamilisha dozi zote tatu, ikiwa ni ongezeko dogo kutoka asilimia 84 ya mwaka uliopita. Nchi tisa zimetajwa kuwa na idadi kubwa ya watoto waliokosa chanjo, zikiongozwa na nchi ya Nigeria, India, Sudani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Yemen, Indonesia, Afghanistan na Angola. Kati ya hizo, Sudani inakabiliwa na vita vya muda mrefu vya kugombea madaraka, ripoti kiwango cha chini zaidi ya watoto waliopata chanjo za msingi katika nchi hiyo. Viongozi wa UNICEF na WHO wamesema kuwa upungufu wa misaada ya kimataifa hususan baada ya Marekani chini ya Rais Donald Trump kusitisha misaada na kujiondoa kutoka WHO mapema mwaka huu unatarajiwa kuzidisha changamoto ya upatikanaji wa chanjo na kuathiri afya ya watoto wengi zaidi duniani. Chanjo zimekuwa zikiokoa maisha ya watu kati ya milioni 3 hadi 5 kila mwaka, lakini Umoja wa Mataifa umeonya kuwa lengo la upatikanaji wa chanjo bado ni kubwa kutokana na migogoro, majanga ya kibinadamu na upotoshaji wa taarifa. WHO imeongeza kuwa ili kuzuia milipuko ya surua, kiwango cha chanjo kinapaswa kufikia asilimia 95, lakini mwaka jana nchi 60 zilithibitisha milipuko mikubwa ya ugonjwa huo, jambo linaloonyesha hatari inayozidi kuongezeka kwa watoto wasiopata kinga ya magonjwa hayo kama surua, donda koo pamoja na kifaduro.